Kwa majina yangu ni Askofu Daktari Israel Gabriel Maasa Ole Gabriel, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini pia askofu wa Jimbo la Arusha wa makanisa ya International Evangelism Church. Ndugu waandishi wa habari, sisi viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tumekutanika leo hapa Arusha na kwa lengo moja la kutoa tamko la pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa heshima kubwa ambayo anaipatia nchi yetu ya Tanzania. Kwa ndio maana nimetokeza leo Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini pamoja na mjumbe Kamati Kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania pamoja na baadhi ya viongozi. Na ningelipenda kumkaribisha mjumbe wa Kamati Kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini mwenyekiti pia wa viongozi wa Kimasai Tanzania, Mheshimiwa Isaac Oleksongo, ili azungumze katika haya ambayo tumekubaliana.
Nikushukuru sana katibu wetu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Israel Maasa Gabriel, kwa kuandaa haya ambayo lengo ni kutambua juhudi ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya katika taifa hili. Mimi nataka nizungumzie au nimpongeze kwa jambo moja tu ambayo imefanyika juzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kitaifa. Nampongeza mkutano mkuu ya wajumbe ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa na imani na kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu kuwa mwenyekiti wa chama hicho kitaifa. Nampongeza kwa hilo kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi bado wana imani naye na wametambua juhudi zake anayofanya katika taifa hili ya maendeleo na uchumi kuletea Watanzania. Natambua kwamba kuchaguliwa kwake kuendelea kuishika nafasi huo kwa nafasi yake akiwa rais moja kwa moja inatosha na inasirisha Tanzania wamekuwa ni watu walio na imani ya chama hicho cha Mapinduzi kwa muda mrefu, ambayo miaka mingi tangu tumepata uhuru, na bado mimi nampongeza rais huyo kupokea nafasi huo, na tunatakia kila laheri kwa nafasi aliyopata kuwa mwenyekiti. Hatuna shaka kwa jinsi tu alipopokea nafasi hiyo kuwa rais, imekuwa ni ushahidi nzuri, imeleta mafanikio makubwa ndani ya nchi. Nchi imetulia. Kulikuwa amepokea nafasi tukiwa na janga la corona, lakini baada ya yeye kutoa mwelekezo kwamba watu wote wachanjwe na watu wakachanjwa na nchi ikatulia, na leo kila mmoja anafaidi ndani ya nchi yake, ndani ya uhuru wake. Kwa hiyo mimi nasema kama kiongozi mkuu ndani ya jamii ya Wamasai na ni mjumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Maridhiano na ni mjumbe wa kamati kuu Umoja wa Machifu Tanzania, naipongeza Hangaya, chifu mkuu wa machifu Tanzania. Mungu amjalie kwa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tutaona sasa chama imetulia, tutaendelea kutulia. Mungu kitujalia 2025, basi tuna imani kwamba ataendelea kuiongoza Tanzania kama rais.
Tumekutanika hapa kwa sababu ya moja ya kazi zetu kama viongozi wa dini. Moja ya kazi zetu viongozi wa dini katika taifa ni kupongeza, pamoja na kazi zingine ambazo tunazo, lakini moja ya kazi za viongozi wa dini ni kupongeza, pamoja na kazi zingine ambazo tunazo kama kushauri na mambo mengine, lakini moja ya kazi zetu kama viongozi wa dini ni kupongeza pale panapoonyesha kwamba pana sababu ya kupongeza. Kama ambavyo mjumbe mmoja wa kwetu amezungumza kwamba tumekutanika sana hapa kwa sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya pongezi ambazo anazipata kutoka nje ya nchi yetu na zile ambazo heshima anazozipata. Heshima ya kiongozi ni heshima ya taifa.
Rais wetu anapopewa heshima, anapopewa tuzo, anapopewa heshima, hiyo heshima ni ya taifa letu la Tanzania. Na ndiyo maana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Taifa, Daktari Musa Salum Nakshibandi, kwamba tumeona tutokeze tumpongeze Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa kwa kutunukiwa shahada ya udaktari. Kutunukiwa shahada ya udaktari, tunaungana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuona umuhimu kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anastahili kutunukiwa shahada hiyo. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, viongozi wa dini, tunampongeza mheshimiwa kwa kutunukiwa. Tunaposema kwamba anastahili kutunukiwa hilo, jambo la kwanza, Mheshimiwa Mama Samia amemletea mwanamke wa Afrika heshima kubwa sana, zaidi tu ya mwanamke wa Tanzania, lakini mwanamke wa Afrika anapata heshima kubwa sana kwa kupitia Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri. Inatia moyo kuona kwamba huko nyuma kulikuwa na kelele nyingi sana, viongozi wenzetu, viongozi wa vyama vingine vya siasa, unaona vile sasa kumetulia, kumetulia, kumeonyesha kwamba kwa kweli uongozi wa mama una viwango. Unaona katika nchi yetu sasa yale mambo ya unasikia mtu amekamatwa tu, amewekwa ndani, amekamatwa, amewekwa ndani. Tangu utawala wa mama hayo mambo yametulia. Haya mambo ya kusikia kwamba kuna mtu amepotea, tangu mama ameingia kwenye utawala, unaona pametulia. Moja ya sababu nyingi ambazo tunapongeza yeye kutunikiwa shahada ya udaktari ni pamoja na hayo ambayo yameonekana wazi katika nchi yetu, kwamba katika uongozi wa mama, mama ameonyesha kwamba mwanamke wa Afrika, mwanamke wa Kitanzania ana uwezo wa kuongoza, ana uwezo wa kutawala. Tungelipenda kuasa wanawake wengine wajifunze sana kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo ameweza kuongoza. Lakini pia Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tumeona tumpongeze mama kwa kupewa tuzo ya uongozi wa kimageuzi. Hii sasa ni kutoka nje ya Afrika, nje ya Tanzania yetu, lakini heshima ya rais wetu imepenya mpaka nje, na heshima ambayo anapewa yeye ni sisi wa Tanzania tumepewa. Tunapenda tumpongeze mama, tumwambie kwamba Watanzania viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano, tunatambua jitihada zake na heshima anazopewa kule nje ni heshima ya Watanzania. Shahada ya udaktari ambayo ametunukiwa na chuo kikuu, viongozi wa dini katika Jumuiya ya Maridhiano tunasema tuzo hiyo ni halali, shahada hiyo ni halali. Tunampongeza na aendelee kupiga kama Waswahili au Watanzania tunaposema anaupiga mwingi. Neno hilo anaupiga mwingi inatokana na kazi ambazo zinaonekana. Na mimi ninawapongeza pia vyama vya upinzani jinsi ambavyo sasa katika nchi yetu wametulia vizuri. Kama wanafanya siasa, siasa za kistaarabu zinafanywa sana katika nchi yetu, lakini kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza mama, tunasema endelea na kazi, endelea kuiletea Tanzania heshima, endelea kuonyesha kwamba mwanamke wa Afrika, mwanamke wa Tanzania anaweza kufanya yale ambayo ni makubwa yanayofanywa na viongozi wengine wa kimataifa. Asanteni sana.